Mmetumiaje pesa ya halmashauri kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu? Kama hakuna tija, madiwani mmefeli. Kama kuna tija, basi tutarudisha majina ili mwende mkagombee tena. Lakini wale ambao wameshindwa, nadhani tutakata juu kwa juu huko. Kwa hiyo madiwani, ndugu zangu, nataka niwape changamoto mlishughulikie hili. Lakini nataka niseme kwa zile halmashauri ambazo zinatekeleza vizuri, si haba, pesa hii imeongezeka. Kwa mfano, mfuko wa wanawake imetoka bilioni 3.4 mwaka 2015-16 na kufikia bilioni 16.3 mwaka 2017-18 kwa nchi nzima. Lakini bado ni pesa ndogo, halmashauri bado tunatakiwa kuweka nguvu ya kutosha, kukusanya vya kutosha na kuweka fedha katika mifuko hii. Nilisikia faraja nilipotembea kwenye maonyesho, wanasema wanawake tulichukua mkopo tukarudisha, wengine tupo karibu kumaliza kurudisha na tunafikiria kuchukua mkopo mwingine mkubwa zaidi. Mimi naomba niseme kwa wale wanaofanya vizuri, acheni madiwani kutoa pesa kama political vote. Wapeni pesa wafanye kazi, wajiajiri. Wajiajiri, wazalishe ili waweze kuajiri na wengine. Wajiajiri ili waweze kuendesha maisha yao vizuri. Kwa hiyo mimi niweke msisitizo hapo. Ndugu zangu, nilizozitaja ni baadhi tu ya juhudi ambazo serikali tumechukua na mengine aliyataja waziri hapa. Hivyo basi niwatake wananchi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, tuungane na nguvu ya serikali katika kuhakikisha kwamba mila, desturi potofu, unyanyasaji, udhalilishaji kwa makundi mbalimbali unaondoka, ili wote kama Watanzania tufanye kazi pamoja, kila mtu kwa sekta yake, kila mtu kwa ujuzi wake, kila mtu kwa uwezo wake, ili tuzalishe na tuipeleke nchi yetu katika uchumi wa kati kama tulivyojipangia. Na hiyo inawezekana kama wote tutaweka nguvu za pamoja. Ndugu zangu, katika hafla hii leo nimeambiwa nitazindua mradi wa kutokomeza vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa wanawake na watoto utakaotekelezwa katika masoko ya jiji la Dodoma na manispaa ya Shinyanga. Nimeambiwa pia kuwa lengo la mradi ni kutokomeza vitendo vya unyanyasaji wa wanawake katika maeneo ya sokoni kwa kutoa elimu kwa jamii na wafanyabiashara walioko katika masoko. Hili ni jambo zuri kwa vile litatoa utaratibu mzuri kupunguza matukio mabaya baina ya jumuiya hii ya wafanyabiashara na wadau wake kwa ujumla. Tujitathmini tumetekelezaje Beijing Plan of Action. Tujipange kabisa, tukisaidiwa na UN Women na wengine watusaidie tufanye tathmini tumetekelezaje. Mimi najua kwa Tanzania tumefanya makubwa mno, lakini kwa sababu hatuyaandiki, hatuyaripoti kwa dunia, basi tunaonekana kama hatujafanya kitu. Lakini kama tutayaandika na ripoti zetu zikae sawa, UN Women watusaidie ziende huko kwenye jumuiya za kimataifa, Tanzania tutakuwa juu sana.